Karibu mahala popote pale ulipo mwana michezo mwenzangu, wakati unaungana nami moja kwa moja kwa hisani kubwa ya nyie ambao mnahakikisha kwamba taarifa hizi zinawafikia wale wote ambao wamesubscribe kupitia Dream Online TV. Hii ndio sehemu sahihi na salama ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kuna medani za kimataifa. Lakini iko taarifa ambayo ni rasmi hivi sasa kwamba Simba wameachana na Ibrahim Ajibu Migomba Ibrah Cadabra, miongoni mwa wachezaji ambao wamekipiga Simba pia kwa muda mrefu kabla hajatimkia kwenda Young Africans, na Simba wenyewe wamemshukuru na kuposti moja ya taarifa ambayo inaashiria rasmi wameachana naye na amejiunga na klabu ya wanalambalamba kutoka Chamazi Azam FC, ikiwa ni sehemu mojawapo ya mkataba ambao wameingia rasmi wa mwaka mmoja. Kwa maslahi mapana ya pande zote mbili, uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano na mchezaji Ibrahim Ajibu Migomba kusitisha mkataba kuanzia Alhamisi ya hii leo Disemba 30, 2021. Kipekee tunamshukuru Ajibu kwa namna alivyojitoa na kupambana kwa ajili ya Simba na tunamtakia kila laheri katika maisha yake, wakiandika Simba Sports Club. Asante Ibrahim Ajibu Ibrah Cadabra. Lakini kupitia Azam mwenyewe tayari wameposti taarifa hiyo ya kuthibitisha kumalizana rasmi na Ibrahim Ajibu Migomba Ibrah Cadabra. Wameandika new arrive, tumeingia mkataba wa mwaka mmoja na kiungo mshambuliaji Ibrahim Ajibu Migomba Ibrah Cadabra. Karibu Azam, fundi wa mpira Ibrahim akikaribishwa kunako viwanja vya Azam akikabidhiwa jezi namba 8 uzi wa Azam FC, tayari rasmi akitambulishwa kuwa mchezaji atakayekipiga katika upande huo. Jana usiku nilisema ni masaa 48 yajao hatima Ibrahim Ajibu Migomba kuhusu dirisha hili la usajili. Kwa masaa 12 yaliyopita Mtibwa Sugar ilianza kutazama uwezekano wa kumpata Migomba na kwa mkopo wa msimu huu Simba walikuwa tayari. Kufikia leo Azam Football Club wameingia kwenye deal la mkataba kati ya Simba na Ajibu umevunjika rasmi. Ajibu ameenda kusaini Azam kama free agent. That is all for now. Best luck magician Ibrahim Ajibu Migomba Ibrah Cadabra, moja kati ya wachezaji hatari na wazuri kweli kweli ambao kwa kiasi kikubwa alishindwa kuweza kupata nafasi mbele ya mastaa kadhaa waliojitokeza mbele ya Simba, lakini pale alipokuwa anapata nafasi pia ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Ajibu kashacheza Simba, kashacheza Yanga na sasa anaenda cheza Azam kutimiza mafiga makuu ya soka la Tanzania. Jana nilipata wasaa wa kujadiliana na Amri Kiemba kuhusu Ajibu kwamba sasa amebakiza nini. Maoni yangu ilikuwa ni Ajibu kwenda Azam kwa sasa, sababu eneo hilo wanakosa kiungo mbunifu mwingine, ni sehemu sahihi kwake kwa sasa, hana pressure tena, kikubwa ni kufanyia makosa yake kazi, nidhamu na kujituma ndio kitu pekee kitamfanya aache alama Azam Football Club na kuendelea kuongezewa mkataba mwingine katika nyakati ambazo zinakuja na mengine tofauti tofauti. Lakini vinginevyo niseme mkataba umeweza kukamilika na hivyo tayari rasmi Ibrahim Ajibu Migomba ameondoka na kuweza kujiunga na Azam. Hiyo ndio taarifa official ambayo nakupa kwa sasa hivi. Ibrahim Migomba kutoka Simba hadi Azam kwa mkataba wa mwaka mmoja. Kwa taarifa zilizoelezwa na klabu ya Simba ni kwamba Ibrahim amefikia makubaliano nao kuvunja mkataba wake. Kwa hiyo Ajibu ameondoka Simba kama mchezaji huru na kusajiliwa na Azam Football Club. Ajibu anazunguka tu ndani ya Dar es Salaam, Simba Yanga, Simba Azam hivi sasa. Kila laheri kiungo wa mpira Ibrah Cadabra, moja kati ya viungo hatari. Here we go. Na mimi namkubali zaidi mzee wa makorokoro Ibrah Cadabra. Kila laheri Ibra.